Akizungumza na runinga ya Boss mapema leo, vijana hao waliokuwa na ghadhabu wamekashifu kitendo cha kuzuiliwa kwa naibu rais William Ruto katika uwanja wa ndege wa Wilson kwa zaidi ya saa 5. Kulingana nao, serikali inatumia nguvu kupita kiasi na kuhujumu katiba ya taifa.
Na mimi nalaani hichi kitendo ambacho kilifanyika hapo jana, ambapo Deputy President mzima wa taifa la Kenya aliweza kuzuiwa kwa sababu tu ya ile kitu ambayo watu naita katika kimombo witch hunt, yani kumkata tu miguu kisiasa, kwa sababu kumzuia katika ile safari yake hata haijapeanwa sababu yoyote. Na mimi najua kumekuwa kuna mvurutano, kuna hizi hadithi mbili kuhusu Hustler na Dynasty. Sasa hivi wameanza kuconfirm kweli kuna watu ambao wanaona hii taifa ni lao, lakini tunataka kuambia hata katiba yenyewe inatambua kila mtu ana haki sawa katika hili taifa. Na mimi pia nataka nieleze kidogo, kwa sababu mimi ni mwanaharakati, kuhusiana na zile vipengee ambavyo wanamhujumu. Kama Article 39 ya katiba inaruhusu mtu awe na ile freedom ya movement. Kama unaweza kucurtail haki ya movement ya Deputy President, sembuse sisi watu wa chini.
Kulingana na wanachama hao, naibu wa rais angeandikiwa barua na kuelezwa baadhi ya vipengee alivyohitajika kuweka wazi kabla ya kusafiri kwake badala ya kuzuiliwa.
Kama kuna anything ambayo kuulizwa, sidhani kama itachukua hiyo muda. Kwa 1 hour 30 minutes, kwa ajili ndege ni 1 hour, ungekuwa clear. Lakini hii safari ya Deputy President ilikuwa hata ni ya private, ya kuangalia mambo yake. Sasa kama hii mambo haikuwa mambo ya serikali na alikuwa anaenda in a private capacity, inawashia nini hawa watu? Inamaanisha hawa hawana sera. BBI imekwama, BBI imekufa. Ile mambo ya bottom up imewachanganya wengine kwa ajili hawajasoma shule, hawajui mambo ya bottom up. Sasa ile ya kubaki ni kuangalia, kufuatilia naibu rais anafanya kazi gani.
Protas Nyongesa, mmoja wa watakaowania nyadhifa mbalimbali kupitia chama cha UDA, anasema kuwa ikiwa hali itaendelea namna hiyo, huenda uchaguzi mkuu mwakani ukakumbwa na matatizo.
We are calling for anarchy. And I tell those people who are saying that we are drumming wars, we are preparing for war, that they have already incited us. We are already very angry. We don't want to allow this to happen. Come 2022, we are going to witness bloodshed. And to avoid this, let us stop attacking those who are in UDA. Because UDA is there. We have discovered that the deputy president is the pace setters of the political agenda and political discussions in this country. He talked about the Hustler Nation. It became a movement already. He is now speaking about the economic change and is already taken roots, and they have nowhere to run to. Their BBI agenda has failed. Now they don't know where to go to.
Sisi kama MCAs aspirant wa UDA tunalaani vikali kitendo kilichofanyiwa Bwana Deputy President William Samoei Ruto, na tunasema sisi tuko na yeye bega kwa bega, na inshallah Mungu akitujalia 2022 tuko naye ndani ya State House.
Nikiripotia habari za Boss saa 1, jina langu ni Hassan Twamimu.